Siri ya ushindi kuelewana na Mungu, chanzo cha maarifa ni kumcha Mungu wako. Shika neno lake, utii usiliache,
Kisha amini kwa yote akuagizayo. Sema na Mungu uone ukuu wake.
hutapungukiwa. Ukiomba utapewa.
Yaani ukiingilia mambo ambayo hayakuhusu, madhara anapata nani? Unaniambia mimi? Madhara anapata nani? Yaani ukiingia kwenye kesi ambayo haikuhusu, ukiingilia mambo ambayo hayakuhusu, changamoto hiyo inarudi kwako. Sasa huyu rafiki yangu akaondoka, akatoka mahali ambapo alitakiwa kufanya kazi yake, akaingia mahali pengine ambapo hapakuwa panamfiti. Sikiliza rafiki zangu, yaani hiki kilichomfanya aingie hapa naweza kusema ni kiherehere. Hivi nikisema kiherehere mnanielewa? Maana watu wa mikoani tuna shida, tunatumia lugha fulani ambayo kumbe sio yenyewe. Kiherehere nikisema mnanielewa? Kwa hiyo kiherehere chake, maana hakuna mazingira yanayomruhusu awepo pale, na akapata matatizo makubwa ya kukatwa sikio. Na kikosi hiki kilikuwa ni kikosi kikubwa sana, sio kikosi cha kawaida. Maana walipokuwa wanatafakari hawa wakasema, huyu jamaa Yesu si mtu wa kawaida, anaweza akafanya hata miujiza, si unajua aliwafufua watu, si unajua alifanya hivi. Kwa hiyo wakachora mazingira. Ninajua kabisa serikali iko makini, kwa hiyo ilikuwa pia vizuri wanaoonekana hawa sasa, hata habari za miujiza hawa hawaogopi. Yaweza kuwa wakapewa semina fulani hivi kidogo, nao pia wakasema hakika hapa tutakuwa vizuri. Wakaenda kule maeneo. Yeye hana semina yoyote, hana jambo lolote linalomfaa habari ya ulinzi na usalama, akaingia huko na akapata matatizo. Sikiliza, wengi ninapojaribu kutafakari maisha ya kiroho ya wengi tuliopo kanisani sasa, wengi tunafanana kabisa na habari za huyu rafiki. Tunafanana. Wakati mwingine tumeviingia vitu ambavyo havituhusu. Tumeingia mahali ambapo si utaratibu wa Mungu. Mungu ametuwekea njia na taratibu ambazo tukizifuata hizo tutakuwa salama. Na nakwambia unapofuata njia ya Mungu anayohitaji utakuwa salama katika maisha yako. Na kinyume na hapo hakuna usalama. Sikiliza, katika kazi Mungu anatamani katika kazi zetu tumwakilishe yeye. Kuna jambo ambalo anatamani tulifanye kupitia kazi zetu, lakini pale tunapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kuna wengine ambaye amekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu kiasi kwamba kupitia ofisi yake, kazi yake ameigeuza, amekuwa sasa ni mla rushwa, amekuwa ni mtu ambaye hata anawachonganisha wenzake, amekuwa ni mtu ambaye hata haeleweki, hata kazini pake pale hawajui kwamba huyu ni mtu wa Mungu au sio mtu wa Mungu. Na kwa sababu hiyo sasa tumepata matatizo, wakati mwingine tumefukuzwa kazi. Kama huyu jamaa alivyokatwa sikio, wengine tumekatwa sikio kwa namna mbalimbali. Yaweza kuwa ndio maana hatuna mafanikio katika kazi zetu. Yaweza kuwa ndio maana hatupandi vyeo katika kazi tulizo nazo. Hayo ni masikio ambayo tumekatwa na mwovu shetani kwa sababu hatujakaa katika mstari wa Mungu. Hiyo ni changamoto. Wengine katika biashara, Mungu anatoa maelekezo yote kwamba tunapofanya kazi tunapaswa tufanye kazi kwa mtiririko gani na kwa mwenendo gani, na tunapofanya kuna vitu vingine vya kumrudishia yeye na kuna vitu vingine vya kutoa pia kwa ajili ya kazi yake. Lakini kwa sababu tu tumeacha maagizo ya Mungu, tumefuata faida zetu wenyewe, wakati mwingine tumekatwa masikio, na ndio maana biashara haziendelei. Na ndio maana kila siku hasara tunazipata katika kazi zetu kwa sababu hatujakaa katika mstari wa Mungu. Kuna wengine pia Katika habari za ndoa, wengi tumekatwa masikio pia. Mungu ametoa utaratibu wa namna gani ya kuishi katika familia. Ametoa ni namna gani malezi yanatakiwa yawe pale. Na kwa sababu hatujafuata kanuni za Mungu, wakati mwingine tumetumia vitabu tu huko vya duniani, wakati mwingine tumetumia pia hata movie ambazo tunaziona, tunaiga ili kusudi tuweze kuendesha familia zetu. Tumemwacha Mungu, na ndio maana hata magomvi na shida na changamoto zimekuwa zikituandama katika familia zetu kwa sababu hatuko mahali sahihi. Wakati mwingine katika elimu zetu, Mungu anapoturuhusu tupate elimu za ulimwengu huu, anategemea pia hata tuzitumie kwa namna njema za kumtukuza yeye. Lakini kupitia hizo viburi vimeinuka, wengine tumejiona kama sisi ndio wenyewe, na mwisho wa siku hakuna mafanikio hata katika elimu ulio nayo. Shetani ametukata masikio kwa sababu ya hiyo. Wakati mwingine pia wengine tumeingia katika mitandao kama huyu rafiki. Sisemi kwamba ni vibaya, lakini tunaingiaje huko wakati tunafahamu kwamba sisi ni watu ambao tunatakiwa tumwakilishe Mungu? Na kwa sababu hiyo wengine tumetafuta marafiki ambao hata hawako sawa na kanuni za Mungu. Tumejikuta tumeingia katika tabia chafu, tumeingizwa katika mazoea mabaya, tumekatwa masikio kwa sababu hata tabia zetu tulizo nazo wakati mwingine tumeharibiwa kwa sababu tu ya kwamba hatukuwa katika mstari wa Mungu, tulikaa pembeni nje ya mstari wa Mungu. Lakini pia wakati mwingine Mungu anatamani familia zetu tuwe na muda na familia zetu, lakini kwa sababu ya ubize na mambo mbalimbali, wakati fulani kutojali, tumeshindwa kupata muda wa kukaa pamoja na familia, kukaa kama familia. Mungu anatamani watoto na familia nzima ikae ikimtafakari yeye, ikae kulingana na yeye anavyotamani watu waishi. Lakini kwa sababu ya ubize na mambo mbalimbali ambayo tunafanya, tumeshindwa kukutana pamoja na kuzungumza pamoja, na hivyo tumekatwa masikio kwa sababu kupitia familia zetu tumezalisha vijana na watoto ambao hawako katika maadili mazuri ya Mungu. Mungu anatamani tuishi kulingana na vile yeye anavyohitaji tuishi. Lakini wakati mwingine tumepuuzia ibada. Mungu wa mbinguni anatamani katika maisha yetu tuweze kumsikiliza yeye na kumwabudu yeye. Wakati mwingine tumepuuzia habari za ibada, pale nyumbani hakuna ibada. Ukirudi kazini, ofisini, kwenye biashara na mahali mbalimbali, huyu analala huko, huyu analala huko, watoto nao wameangalia hapo movie zao, wamelala hapo. Hakuna muda wa kukaa pamoja na kuitana na kuzungumza pamoja. Na kwa sababu hiyo watoto hawapati wakati wa kusikiliza habari za Mungu. Kuna habari pia ambazo zinasikiwa huko mtaani. Na ndio maana wakati mwingine tumetoa watu sugu kutoka katika familia zetu. Shetani ametukata masikio hayo kwa sababu hatujasikiliza sauti ya Mungu, hatujakaa mahali ambapo tuko vizuri. Ibada za katikati ya juma, Jumatano, Mungu ameiweka kwa makusudi maalum. Si kwamba ni utaratibu tu fulani. Ni utaratibu wa Mungu ambao anatamani tuwepo katika ibada yake, tukileta shida zetu. Lakini wengi tumepuuzia hapo, hatuna ibada. Ijumaa hatuna kufungua Sabato, tunakuja tu kwenye ibada za Jumamosi. Na ndiyo maana hatujapata miujiza kutoka kwa Mungu, hatujapata hata uponyaji kutoka kwa Mungu, kwa sababu siku ya Jumatano ndio siku ambayo tunapeleka shida zetu na haja zetu mbele za Mungu. Unapokaa nje ya malengo ya Mungu, hakuna usalama. Huyu rafiki, ukisoma katika kitabu cha Luka 18 mstari wa 10, kisa ni hicho hicho, utakisoma kwa wakati wako. Pale inazungumzia kisa kile kile, lakini inaongezea kitu kingine ya kwamba inatambulisha jina lake kwamba huyu rafiki alikuwa anaitwa Marko.
Na Marko ni Malchus kwa Kiingereza. Na neno hili limetokana na asili yake ni neno la Kiebrania ambalo ni Melek, ambayo maana yake ni mshauri au mfalme. Kwa hiyo rafiki huyu anachukua jina zuri, anabea jina zuri, lakini changamoto imemkuta kwa sababu alikuwa nje na mstari wa Mungu. Wakati mwingine pia na sisi tumevikwa majina mazuri, tunaitwa watumishi wa Mungu, tunaitwa watu ambao tunamjua Mungu, tunaitwa hata katika nafasi fulani katika jamii, tunaitwa waheshimiwa, tunaitwa majina mbalimbali ambayo yanaonekana ni majina mazuri, tunabea title nzuri, lakini uzuri wa title tulizo nazo hauwezi kukamilika kama hatujakaa katika mstari wa Mungu. Marko au Malchus, Melek, mshauri, mfalme, akakatwa masikio yake kwa sababu alikaa nje na mstari wa Mungu, akaacha maagizo ambayo Mungu alimwambia afanye, akafuata mkumbo na hatimaye shida ikamfikia yeye. Wakati mwingine kufuata mkumbo si jambo zuri. Ni lazima tufahamu Mungu anatamani tufanye nini katika maisha yetu. Wengine hata pia tumechezea ujana, kipindi hiki ndio tumekiona ni kipindi ambacho ni cha kufanya mambo yetu. Sikiliza, na wako watu ambao pia walikuwa ni watu ambao ni watu wazima, nao pia ambao walichezea kipindi hicho, hawakufanya mambo mazuri, hawakufanya maisha ya maendeleo, lakini kupitia kipindi hiki wakafanya, na sasa wamepata matatizo, maana hakuna mafanikio katika maisha yao. Unapokaa nje ya mstari wa Mungu, hakuna usalama. Usalama pekee ni kukaa katika miguu ya Mungu, ni kufuata kile ambacho Mungu anatamani wewe ufanye. Hata kama hakuna company, yaweza kuwa huyu rafiki ile company akaona sasa hawa mbona ni wengi na wanakwenda huko, mimi peke yangu tu ndio nibaki hapa au niende huko. Na kupitia company hiyo ya watu wengi, madhara akaja akayapata peke yake. Sisi ambao tunaitwa kwa jina la Mungu, tulioitwa tutangaze fadhili zake, shetani yuko macho kututazama. Anatamani kuona tu dakika moja tunapoenda tofauti, atuletee madhara. Na wakati fulani ametuletea madhara mbalimbali katika maisha yetu, katika kazi zetu, katika biashara zetu, hata katika hali zetu za afya. Wakati mwingine kwa sababu ya mifumo mibaya tuliyozoea kuishi, ambayo Mungu hakutuambia tuishi, tumepata matatizo, hata tumepata magonjwa mengi mengi ambayo yanatumaliza katika maisha yetu. Hata wakati fulani tunafikiria tutapona vipi, ni kwa sababu kuna mahali ambapo tulienda tofauti na mapenzi ya Mungu. Rafiki yangu mpendwa, ukisoma kwenye hiyo hiyo 22, nampenda Yesu, kwenye mstari ule wa 51 inasema, Yesu akajibu akasema, mwe radhi kwa hili. Akamgusa sikio akamponya. Sikiliza, sikiliza, ngoja nikwambie, huyu Yesu ni Yesu mwenye upendo, ni Yesu anayetupenda, anayetuwazia mema nyakati zote. Hata wakati tunapotanga mbali na upendo wake, lakini bado anaendelea kutupatia rehema nyingine. Huyu Marko alipopata hii changamoto, ingawa ilisababishwa na uzembe wake, ilisababishwa na hali yake kutokuwa nzuri, lakini bado Yesu alikamata sikio lake na akalirejesha na akamponya. Haleluya! Ninampenda huyu Yesu kwa sababu hata pale ambapo tunaenda tofauti na mapenzi yake, lakini tunapokubali na kunyenyekea na kushuka, Yesu yupo tayari kuturejeshea kile tulichokipoteza. Rafiki huyu yaweza kuwa alipokatwa sikio, akili yake ikafika ikawaza, ikasema, kama ningekuwa mahali ambapo Mungu alitamani niwepo, nisingepata madhara haya. Na Yesu alipoona tamanio lake la moyoni, alimrejeshea kile alichokipoteza. Yaweza kuwa mfumo wangu wa maisha pale nyumbani ni kweli haukuwa mzuri, na hatimaye shetani amenikata masikio, maana hakuna amani pale nyumbani. Yaweza kuwa unasema ni kweli katika kazi yangu wakati fulani sikuwa mwaminifu, na nikiangalia sasa hivi hata nimepoteza heshima katika kazi, hata siaminiki tena, hata nimekuwa ni mtu kama kituko. Lakini sikiliza, na hata kama wewe umetanga mbali na upendo wa Mungu kwa namna gani, ninampenda huyu Yesu kwa sababu Uwezo wa kurejesha kile ulichokipoteza. Wale ambao wanatamani kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, wale ambao wanakumbuka kile ambacho Bwana amewatendea, wale ambao wapo tayari kurejea kwa Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo, yupo tayari kurejesha. Ninafahamu pia kuna mwingine kwa sababu aliingia katika mahusiano na akaingia huko hata bila kufuata utaratibu wa Mungu, amejikuta ameingia katika mambo machafu. Hata akifikiria atajitoa namna gani, au hata kama amejitoa basi kuna madhara ameyapata au changamoto fulani anaiona, anaona mbona kama mimi sistahili tena, kwa sababu ni nani sasa mimi nitamuoa? Ni nani ambaye pia atanioa? Sikiliza rafiki yangu mpendwa, Yesu anao uwezo wa kurejesha kile ulichokipoteza. Anao uwezo wa kurudisha pale ambapo umepoteza. Haijalishi umepoteza kwa namna gani, haijalishi umepoteza kwa uzembe, haijalishi umepoteza kwa mfumo wako mbaya wa maisha, lakini ahadi ya Yesu ni kwamba wote ambao wanamwendea hawezi kuwaacha kama walivyo. Atawarejesha tena na kuwapatia tena tumaini lingine. Yupo tayari kurejesha hata kile ambacho umekipoteza kwa namna fulani, hata ile heshima ambayo umeipoteza, hata ile amani ya familia uliyoipoteza, hata ile hasara unayoipata katika biashara, hata ile hali ya mbaya unayoipata katika kazi. Yesu yupo tayari kukurejeshea kwa wale tu ambao wanatamani kurejea kwake. Fungu la mwisho, fungu kuu ambalo tumelisoma katika ile Ayubu 22 mstari wa 21 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Usalama, amani, tumaini na hali njema zinapatikana pekee kwa kumfahamu huyu Mungu, na tunamfahamu kupitia maandiko yake matakatifu, lakini pia tunafahamu utendaji wake kazi kwa kufuata chini ya mapenzi yake, afanye kazi pamoja na sisi. Wale wote ambao wanamtegemea Mungu na kuamua kutembea sawasawa na mapenzi yake, Mungu anasema hawa wana amani nyingi, nao pia wana amani. Lakini zaidi ya kuwa na amani, mema yatawajia. Ninafahamu yaweza kuwa ulitanga mbali mahali fulani na upendo wa Mungu. Sijajua ni katika mazingira gani. Sijajua katika mazingira gani. Na ukitazama, ukitafakari maisha yako, unaona ya kwamba kwa kweli kuna mahali ambapo nilienda tofauti kabisa na upendo wa Mungu. Kabisa nilienda tofauti na vile ambavyo Mungu alitamani niwe. Nikitafakari maisha yangu, ninaona kabisa hapa kuna mahali nilitembea mwenyewe. Nikitafakari maisha yangu, ninaona kabisa kuna mahali ambapo sijaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sikiliza, Mungu ni Mungu mwenye upendo. Mungu ni Mungu mwenye mwingi wa rehema. Mungu ni Mungu ambaye ni mrejeshaji, ambaye havumilii kuona watoto wake wakiendelea kudhalilika, ambaye havumilii kuona watoto wake wakidhalilishwa na shetani. Yupo tayari kukurejeshea heshima ambayo umeipoteza. Yupo tayari kukurejeshea kazi uliyoipoteza. Yupo tayari kukurejeshea biashara yako ambayo inakuwa hasara kila siku. Yupo tayari kukurejeshea maisha yako ya kiroho ambayo ulikuwa nayo wakati siku ile unabatizwa na unaamini. Yupo tayari kurejesha. Lakini kwa wale tu ambao wapo tayari kumrejea Mungu. Kama ni tamanio lako kufanya hivyo, niwaalike tuweze kusimama tunapoimba wimbo ule tulioanza nao 144, ni wako Bwana ninasikia. Ninasikia.
Sogea mahali pa damu ya thamani, nina furaha kila saa. Wana furaha nyingi wale ambao wanazungumza na Mungu. Mungu yuko tayari kunena na sisi kama rafiki pale unapopiga magoti. Na kama ni hitaji lako, kwa nini usisogee mbele tunapoenda kuomba ombi maalum ili Bwana aturejeshee mahali ambapo tumepoteza? Kama ni tamanio lako, na wakaribisha tusogee mahali hapo mbele ili kusudi tuje kufanya ombi maalum. Bwana vuta vuta nije kwako mti. Bwana vuta vuta nije nisogee pa damu ya thamani. Mungu wetu yuko tayari kuturejeshea mahali ambapo tumepoteza. Haijalishi ni kwa namna gani, haijalishi ni kwa hali zipi zimetufanya tuende huko, lakini Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo na Mungu mwenye rehema. Na maadamu ametupatia ujumbe huu, anapotupatia ujumbe huu haimaanishi ya kwamba anatuhukumu, bali anatupatia kuonyesha ya kwamba tunaweza tukaanza pia pamoja na yeye. Kama kuna mahali ulienda tofauti na mapenzi ya Mungu, kama kuna mahali ambapo ulihisi kabisa mwovu shetani amenidhalilisha, karibisha wakati huu tunapokwenda kuomba, fungua moyo wako, ondoa yale mawazo ya kwamba mbona jambo hili nimeliombea kwa wakati mrefu. Mungu anakupatia ujumbe katika mchana huu. Umewasikia watoto wako wakinong'onezana nawe kwa upole. Mtoto wako amenong'onezana na wewe juu ya changamoto yake na shida yake anayoipitia. Nami kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo ninayatia muhuri maombi yao, ninayakabidhi mbele ya kiti chako cha rehema na cha enzi, mahali ambapo majibu ya mashaka yetu na masumbufu yetu yanajibiwa na tunapata burudiko na faraja na amani. Kila ombi la mtoto wako aliyeomba mahali hapa, Mungu wa mbinguni nalikabidhi katika mikono yako. Usiruhusu mwovu shetani aweze kumdhalilisha kwa namna iwayo yote. Na kama kuna mahali ambapo shetani alidhalilisha kwa namna iwayo yote, maana umetupatia ujumbe ya kwamba unaweza kurejesha. Rejesha heshima tangu sasa, rejesha kazi tangu sasa, rejesha amani pale nyumbani tangu sasa, rejesha mahusiano mazuri tangu sasa, rejesha pia hata tabia njema tulizo nazo tukaziacha tukaingia katika addiction mbalimbali. Futa kiu kabisa ya hali ya dhambi tulio nayo na addiction tulio nayo, ukatupatie tabia njema unazotamani kukua pamoja nasi. Asante Baba kwa sababu umefanya hivyo. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu utafanya yote sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu, amina. Mungu awabariki.
Tumeona mengi Mungu wetu ametenda.